Kuna ile unakuta unaenda kwa bibi wako kabla hata hamjafunga ndoa, lakini inapofika muda wa kushiriki lile tendo mwenzangu anakuwa hayupo tayari.
Mm. Mm.
Kiukweli nilikuwa namtega sana na yani kuna ile situation mtu kuwa na mpenzi wako, kuna zile sehemu ambazo mnaweza mkashikana ili kabla hata kuingia katika ile tendo, lakini kwa mwenzangu ilikuwa ngumu sana.
Yes, matumaini yangu u mzima wa afya. Dunia ina vitu vingi na vitu hivyo siku zote huwa vinawahusu wanadamu. Ni mkasa mzito ambao pengine utaenda kukufungua akili yako upya. Itaenda kukufanya utafakari dunia inaelekea wapi na itaenda kukufanya utafakari ni wapi tunaelekea. Ukimwangalia mrembo ambaye yupo mbele ya macho yako ni mrembo kweli kweli ambaye pengine anastahili kabisa kuwa wife material, lakini aliyokutana nayo ni kiuhalisia yanahuzunisha na yanasikitisha kweli kweli. Kiufupi amepoteza sifa zote za kuwa wife material. Vitu gani ambavyo amevipitia, mabaya gani ambayo yamemkuta, masaibu gani ambayo yamemkuta, mimi na wewe tunaenda kusikiliza wakati huu, na yote hayo ataenda kutuambia. Cha muhimu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo ili uwe mwanafamilia hai wa channel yako pendwa hii hapa. Hivi kuna vipindi vya aina nyingi mrembo. Kuna vipindi vya puani, vipindi vya kwenye kitovu, vipindi vya kwenye masikio. Hicho kipindi ulichokiweka wewe kinaitwaje?
Kipindi cha mdomoni tu.
Kipindi cha mdomoni.
Mm.
Kina ni urembo au kwa sababu tunafahamu mtu akiweka let's say labda kipini kwenye ulimi anataka labda kwa ajili ya kipindi na flow mic apate, I mean aongeze ladha, si nini? Yaani kuna vitu tofauti tofauti. Hicho hapo kinaongeza nini kwenye masuala mazima ya mahaba?
Hamna, ni urembo tu. Ndio.
Kwa hiyo ukivaa hicho mwenyewe unajiona umependeza sana.
Ndio, kama mwingine anavyotoboa pua na mimi nimependa kutoboa.
Shilingi ngapi? Maana yake madini haya.
Hamna, ni kawaida tu, bei ya kawaida.
Shilingi ngapi?
Sijatumia pesa nyingi.
Mtazamaji akikwambia anaogopa usije ukamteka. Huyu bwana ni mrembo na anaenda kutuambia mazito au maswahibu ambayo amepitia kwa kipindi cha takriban miaka 2. Ni nini cha msingi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Kwa yule ambaye anakuona mara ya kwanza, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Juliet Athan Chimba.
Juliet kama Juliet.
Ndio, ndio.
Mkristo. Umesema uliweza kuolewa na huyo mwanaume. Alifuata taratibu zote au ile ya sogea tuishi?
Alifuata taratibu zote, tulianza uchumba, kaja nyumbani, akajitambulisha mahali, tukafuata ndoa, hivyo tukawa tunaishi mke na
Ina maana alifuata utaratibu wote.
ndio.
Kwa mara ya kwanza huyo mume wako ambaye mpaka sasa hivi mambo haya ambayo umetuambia yametokea yameshatokea, ulimuona ni mwanaume wa aina gani?
Kwa mara ya kwanza nilimuona tu kama wanaume wengine, yani mwanaume ambaye anafaa kuwa na mke wake ndani hivyo.
Na ulimpenda na yeye pia alikupenda?
Ndio, tulikutana, nilimpenda naye akanipenda, maisha yakaanza.
Mlikaa kwenye uchumba, achana na ile kutoleana posa na mahari na nini. Kwenye uchumba mlikaa muda gani?
Kwenye uchumba tulikaa kama miezi 19. Ndio.
Labda kama wachumba, kwa sababu nafahamu uchumba una vitu vingi, labda mlishawahi kujaribu kufanya tendo la ndoa kisasa zaidi, japo sio kweli ni dhambi, lakini kisasa zaidi, labda mlishawahi kujaribu kufanya labda tendo la ndoa, kufanya nini?
Hapana, hatukuwahi.
Wewe yani, nani alikuwa hahitaji? Yeye alikuwa hahitaji au wewe ndio ulikuwa huhitaji mpaka muoane?
Yeye ndo alikuwa hahitaji. Ndio.
Mtazamaji, huyu mwanaume bwana, kweli mimi naona ni wa kisasa kweli kweli, kwa sababu yeye ndo alikuwa anakataa kupata utamu. Umemjaribu kumuomba mara ngapi ukaona huyu bwana basi kama anaona mpaka tuoane basi, ukakata tamaa? Ulimjaribu mara ngapi?
Kiukweli nilijaribu mara nyingi sana toka tumeanza hivyo uchumba. Kuna ile unakuta unaenda kwa bibi wako kabla hata hamjafunga ndoa, lakini inapofika muda wa kushiriki lile tendo mwenzangu anakuwa hayupo tayari. Ndio.
Au labda ulikuwa haumuandai, I mean ulikuwa humweki utayari, au wewe ndo ulikuwa unafeli? Usikuta unalaumu, mwisho wa siku wewe ndo ulikuwa unafeli.
Hapana, nilikuwa najaribu, yani nilikuwa nafanya kile ambacho kinawezekana ili kufikia katika hiyo stage, lakini kwake ilikuwa ngumu sana. Ndio.
Kwa uchache ni maandalizi gani ambayo ulikuwa unamfanyia au huwa sijui tusemaje hapo, lakini maandalizi gani ambayo ulikuwa unamfanyia ukahisi hata hili anakataa? Yani ulikuwa unamfanyia vitu gani, labda unamwandaa vipi mpaka ukaona anakataa mpaka hili? Yani kuna vitu unamfanyia mwanaume mpaka unasema sasa mpaka hicho anakikataa. Ulikuwa unamtegaje? Yani ulikuwa unamtega vipi?
Kiukweli nilikuwa namtega sana na yani kuna ile situation mtu ukiwa na mpenzi wako, kuna zile sehemu ambazo mnaweza mkashikana ili kabla hata kuingia katika ile tendo, lakini kwa mwenzangu ilikuwa ngumu sana.
Yeye alikuwa na yani kukushika kama hivyo, alikuwa anakushika au wewe tu ndo unapambana ila yeye hafanyi chochote?
Kusema ukweli, yani mimi ndo nilikuwa nafanya hayo yote, lakini mwenzangu alikuwa yani busy sana na simu, hata mkikaa kitandani, hata kama utafanya vyote unavyofanya, lakini yeye anakuwa yuko busy na simu yake.
Kuna ufundi mwingi wanawake wanaweza kautumia. Kuna muda unamtega mwanaume wako kwa kuvaa nguo nyepesi nyepesi. Kuna muda unamtega mwanaume wako kwa kumshika sehemu zake za siri. Kuna muda unamtega mwanaume wako kwa kutaka mkaoge pamoja. Kuna njia nyingi nyingi hivi za kumfanya mwanaume aelewe kwamba hapa hichi ndio inabidi kifuate. Nataka utuambie kiuwaziwazi kwamba ulikuwa unatumia njia gani ambazo mpaka hapo bado yeye alifeli.
Nilikuwa natumia njia zote hizo, kwenda kuoga naye, kiwa ndani, kumchezea sehemu zake za siri, lakini yani kwanza hicho kitendo alikuwa hakipendi kabisa cha kumchezea sehemu zake za siri.
Ukimchezea labda mjomba alikuwa anasimama au ndo vile yuko busy na maisha?
Yani kwanza kabisa niseme tu alikuwa yani kuna ile situation mkikaa mtu na mpenzi wake unakuta mnakuwa labda mimi naweza nikaa nimevaa tu labda kanga, labda mpenzi wako anatakiwa kama ni mwanaume yeye anatakiwa awe amevaa boxer, lakini yeye alikuwa hayupo tayari kabisa, yani akivaa suruali yake hivyo, yani kuvua inakuwa ni ngumu.
Kipindi mnafanya vitu vyote hivyo, mlikuwa mpo na tayari kwenye mahusiano kwa muda gani labda? Yaani mpaka unaanza kuoga pamoja na nini, mlikuwa mpo kwenye mahusiano kwa muda gani?
Hapo tulikuwa tuko katika mahusiano kama mwaka hivi kwa sasa, na mimi yani ikanijengea ni kuwa labda mwanaume hataki labda mpaka ndoa ipite ndo hayo mambo yatafuata.
Ulikuwa bikira au ulikuwa ulishawahi kufanya?
Hapana, nilikuwa nishawahi kuwa na mtu.
Sasa umesema ulikaa takriban miezi 9, si ndio?
Ndio.
Hii miezi 9 yote hujawahi kupata zile hisia, ikiwa unajua hivi tu bado ukishakuwa umeonja utamu lazima uwe unamisi. Kwa hichi kipindi chote ulikuwa na survive vipi? Miezi 9 haufanyi chochote na mchumba unaye anakuamini na kuingiza kwenye mihemko. Yaani anakupandisha hisia na vitu vingine, lakini kwenye kumalizia tu hamalizii. Ulikuwa na survive vipi?
Nilikuwa na survive kwa sababu na mimi ilinipelekea baadaye nikawa naamini kwamba yeye hataki tushiriki hayo mambo mpaka ndoa ipite. Basi na mimi nilikuwa najitahidi kuvumilia.
Mtazamaji, chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa comment. Comment hapa utuambie, je, anachoongea mrembo huyu ni sahihi? Miezi 9 kwa aliweza kuvumilia the way ambavyo unamuona. Yeye ni mweupe. Unajua weupe ni watu ambao wanatongozwa sana, lakini pia weupe ni wanawake ambao wanahitajika sana. Nyie weusi mtaniwia radhi, lakini na nyie mna joto lenu, mna pepo lenu. Kwa hiyo tuko pamoja pia, lakini mweupe bwana ni mbegu hizo nadhani adimu sana. Miezi 9 kwa hiyo ulikuwa hujawahi kumcheat na ikiwa wewe sio bikira.
Ndio.
Ulikuwa unahisi nini? Yaani ulikuwa unahisi kitu gani? Yaani kwamba tu ndoa tu anasubiri au kitu gani ambacho ulikuwa unahisi? Au labda ulikuwa uhisi labda hakupendi, labda hana hisia na wewe?
Mara ya kwanza nilihisi ni kwa ajili ya ndoa, nilihisi labda anataka tushiriki hilo tendo tukiwa tumeshaingia katika ndoa, lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda tayari alikuwa mume wangu tushafunga ndoa, ndipo nikaanza kugundua kuwa mwenzangu sio riziki.
Kabla mtazamaji, huko sasa ndo tunaelekea, na kiukweli utaenda kuyajua mazito ambayo pengine utaenda kujiuliza dunia inaelekea wapi. Ni kweli wanasema Tugange yajayo, lakini haya ambayo yanaendelea, kuna wakati lazima tujifunze. Sasa unaenda kusikia mambo makubwa ambayo utaenda kujiuliza mara 1000 na pengine hutapata jibu. Nataka turudi pale nyuma kidogo. Umesema kuna muda mlikuwa mnaoga pamoja, ulikuwa unamchezea kama hivyo maeneo, inasimama au haisimami?
Yaani kwa kipindi cha mwanzo kabisa tulipoanza mahusiano, ndio hivyo tukawa tukiwa tunaenda kuoga kidogo, yani mimi nilikuwa sijamtilia sana maanani ku nini, kwa sababu mwenzangu alikuwa yani ni mtu yule wa kujificha ficha, yani kama ni mtu ambaye mwenye aibu sana. Kwa hiyo na mimi ikanijengea katika akili yangu.